Timu ya Mbeya City ni timu kubwa na imeshiriki ligi kuu kwa muda mrefu na imekuwa ikifanya vizuri. Timu ya Mbeya City ina wachezaji wazuri wenye viwango vya hali ya juu. Ni mechi nzuri tunakwenda kuiangalia kwa sababu Mbeya City wanaitaka mechi kuhakikisha kwamba wanasalia ligi kuu, lakini pia na wenzetu wengine wa Mashujaa huko nao wanataka kupanda kwenda ligi kuu. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba nawahitaji wananchi wote tuwaombe kwamba twende tukaiunge mkono timu yetu ya Mbeya City ambayo itakuwa inacheza mida ya saa 10 pale uwanja wa Sokoine jijini Mbeya. Maandalizi yamekamilika, hali ya usalama iko vizuri, hakuna changamoto yoyote, polisi wamejipanga vizuri na vyombo vyote vya ulinzi na usalama viko vizuri. Lakini pia niwaombe mashabiki wote wa Mbeya City na wana Mbeya kwa ujumla kwamba mechi ile tutaingia bure, hakutakuwa na kiingilio cha aina yoyote. Yako mashirikiano mazuri ambayo tumeyafanya kwa kushirikiana na Mheshimiwa mbunge wa jimbo hili, Mheshimiwa Spika na watu wengine wote, wadau mbalimbali na ofisi ya mkuu wa mkoa kwamba wananchi waweze kuingia bure ndani ya uwanja wa Sokoine ulioko jijini Mbeya. Lakini pia tunawakaribisha wadau wengine wote bila kujali itikadi zao za vyama vya siasa, bila kujali itikadi zao za kidini. Watu wote kwa pamoja tuiombee timu yetu ya Mbeya City na watu wote tuiunge mkono, na ikiwezekana tuendelee kulipia tiketi ili wananchi waweze kuingia bila kiingilio chochote. Lakini mpaka hivi sasa hali iko vizuri na wananchi wa Mbeya wataingia bure ndani ya dimba la Sokoine, na nina imani Mbeya City watashinda hiyo mechi. Kwa kitu kikubwa ninachokihitaji, tufanye maombi, tujitokeze kwa wingi, ndipo matokeo haya yatajitokeza. Kama tutakuwa wachache, maanake tutawapa changamoto wachezaji wetu, kwa sababu watu wakiwa wachache hata hamasa inakuwa ni ndogo. Tujiunge kwa pamoja, Mbeya City isonge mbele. Wanakoma kumwanya, ni vyema wakabakia ligi kuu.